Hata sijali, lakini nikichukua hiki na namwambia mtoto weka hivi, weka hivi. Umeona nilivyoweka? Hebu na wewe weka. Huko ni kutrain. Neno la Mungu lililotumika hapo linataka mzazi atangulie mbele. Unatangulia mbele, unaangalia nyuma ukiwaambia watoto njoo au mtoto wako njoo. Mara nyingine unarudi nyuma ukimwambia haya nenda. Akienda kushoto unamwambia hapana hapana, akienda kulia hapana hapana, nenda mbele. Ndivyo tunavyotakiwa, lakini hakuna mtu mwenye huo muda. Huo ndio ukweli. Muda wetu mwingi tunatafuta pesa ili watoto waende shule nzuri. Baada ya shule nzuri nini kinafuata? Ni faida gani mtu aupate ulimwengu wote na akose uzima wa milele? Inatakiwa baba na mama tushikane mikono katika malezi. Baba, shikana mikono na mke wako kama kichwa. Weka msingi, na siri iko hapa. Isaya 54 fungu la 13 anasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Hilo neno ni tamu sana. Ndio maana nikaanza na vijana. Kijana aweje? Kijana anayemcha Mungu atapata wa kufanana naye, ndio maana yake tu, anayemfanana. Wakianza nyumba ambayo msingi wake ni Yesu Kristo mwenyewe, jiwe kuu la pembeni ambalo ndilo msingi. Hawa watu wawili wakiwa na Bwana katika ile pembe tatu, Mungu, mke, mume, watoto wao watakuwa hapa katikati, watakuwa na huo ulinzi wa Mungu. Mungu atawasaidia kuwalea watoto, kwa sababu hakuna mtu mwenye uwezo wa kulea watoto. Hatuna huo uwezo, hasa katika kizazi hiki kilichoharibika, kizazi ambacho ulimwengu wote uko mkononi kupitia teknolojia. Hatuwezi. Ni lazima ushirikiane na Mungu anayesema atafundisha watoto wetu. Sasa mzazi anaye, ile juhudi unayoweka mzazi, Mungu anaona, aha, kumbe huyu mtoto wangu anania, anakusaidia. Mahali unaposhindwa mzazi, Mungu anakuinua. Lakini mzazi hujali kabisa. Hakuna ibada nyumbani, hakuna mafundisho ya watoto, lesoni za watoto hazinunuliwi, hakuna mtoto kupelekwa kwenye vyama. Jamani, vyama vinalea watoto kuliko kawaida. Peleka mtoto wako kwenye chama. Peleka mtoto wako kama ni wakati wa adventurers, mpeleke. Kama ni wakati wa Pathfinder, mpeleke. Peleka mtoto kwenye vyama. Huko shuleni fuatilia, je, mtoto yuko kwenye chama cha ASA? Mtoto akitoka hizi hatua zote, adventurers, akaingia Pathfinder, akaingia ASA, hakuna mahali mtoto anajificha. Akitoka hapo anaingia TUCASA. Akitoka TUCASA, mzee wa kanisa mahali fulani, kiongozi wa kanisa, kiongozi wa familia yake. Na Mungu ametufanyia kila mpango ili kwamba familia zetu ziwe salama. Ni sisi ndio tuna shida hiyo. Mungu atusaidie, tukumbushane. Angalia watoto wako wanajua nini, hawajui nini. Una mchango gani? Watoto wanakuja hapa kwenye shule Sabato, lakini hakuna mzazi anayewachungulia. Hivi kweli huwa wanasikiliza au wanafinyana tu muda wote? Mara nyingine baba, nenda kakae uangalie watoto. Unakaa mbali na unaona wanachofanya, unajua kwamba kumbe kanisani huwa vinacheza. Sijui kama nimejibu. Nimekujibu.
Umejibu. Na lingine kwa hiyo shida kubwa ni changamoto ambayo Mungu atusaidie tuweze kuinani, si ndio? Kitu kingine ukiangalia kanisa letu la hapa asilimia kubwa ni vijana, ni rundo kweli. Ni rundo, ni rundo kama rundo. Yaani tuko wengi kweli. Lakini kuna changamoto labda kwa kuchumbiana humu. Kwa mfano ukiangalia labda kijana wa kiume anaweza kumuona binti yuko pale, lakini anapomwendea na kumwambia leo ni hivi na hivi, binti anaruka, binti anajua maisha hata labda yeye labda ni fundi seremala au labda anafanya biashara gani, lakini binti naye
Asante. Ni kweli kuna changamoto ya watu kuoana ndani ya kanisa. Zamani zangu ilikuwa kwenye kwaya humo humo watu wanaoana. Sasa hivi kuna sababu nyingi. Sababu mojawapo ni tabia ya vijana kuonja. Huyu kijana anajua fulani ameonja hapo. Sawa eh? Kwa hiyo anapoanza yeye na mahusiano, wenzake watamwambia au hata wengine watu wazima, uko na fulani? Ah, sidhani kama atakufaa. Tulio wengi hata wazazi tunafikiri kwamba msichana ambaye amesha au mvulana ambaye ameshaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine hafai kuwa mke au kuwa mume. Hiyo tu peke yake haiwezi kufanya binti au kijana akose kuwa na sifa za kuwa mume. Inawezekana aliteleza tu. Na mara nyingine unakuta wazazi wa binti wanafanya binti yao wabaki, awakatae hawa vijana kwa maneno wanayoyasema. Nasikia Ana anaolewa. Anaolewa na nani? Anaolewa na Joni. Jamani, yule yule Joni yule fundi seremala. Sasa ataishije na yeye? Ah, mabinti na wao. Na nyinyi mnaangalia. Huyu binti anajua kwamba nikipeleka mtu ambaye haeleweki kwa mtazamo wa mama yangu au wa baba yangu hawatanikubali. Kwa hiyo binti atakuwa anakataa hao watu. Jana tulijibu hilo swali kwamba angalia kama ni mcha Mungu. Kwa kweli, angalia kwa kijana kama kuna future. Hana kitu kwa sasa ndio, lakini unaangalia ana future. Hata anavyoongea anaongea kama mtu mwenye akili zake timamu. Na hapa niseme kitu, kuna vijana hana kitu kwa sasa hivi na anaonekana kama anamcha Mungu, lakini akili zake hazipo. Yeye anaulambia kwaya ni saa 11, yeye anaenda saa 9 kanisani. Huyo naye ujue ana kasoro. Kwaya saa 11, yeye saa 9 anakuwa shawahi. Ina maana huyu sio mtafutaji, si ndio? Na ukimuuliza unafanya kazi gani? Mimi nimemaliza chuo kikuu. Mimi nimemaliza chuo kikuu. Kumaliza chuo kikuu ni kazi. Mimi nakuuliza unafanya kazi gani? Niambie nalima mchicha kwenye bonde la Msimbazi. Utakuta kijana mwenye akili, msichana na akili zake, unakuta ana elimu yake, lakini anafanya kazi ya kumuingizia kipato, kazi yoyote ya halali. Huyo mtu ana future. Kwa hiyo vijana wengi, wasichana, akimsogelea kijana na unaona haeleweki, anamkataa. Na bahati nzuri sana au bahati mbaya sana, wasichana wanapevuka mapema kuliko wavulana kwa akili. Msichana anakuwa machua hadi mapema. Na ndio maana hatushauri watu waoane wenye umri sawa. Binti mwenye miaka 18 na msichana mwenye mvulana mwenye miaka 18 ni watu wawili tofauti kabisa. Kijana aliyemaliza chuo kikuu mwaka huo huo na umri huo huo na binti aliyemaliza chuo kikuu, hawa watu ni wawili tofauti. Wakati kijana anawaza akianza kazi akanunue mziki mkubwa, binti anawaza vitu tofauti kabisa. Anawaza kuna viwanja kule vinauzwa wanunue kabisa. Na mara nyingine wavulana akiona binti ana akili za namna hiyo anaona kwamba huyu atanipanda kichwani, hanifai. Kumbe akili ya mvulana ni ndogo, akili ya huyu msichana ni kubwa, anawaza mambo makubwa. Kijana anawaza anunue mziki mkubwa, nyumbani kwake kuwe na mziki mkubwa, anawaza vitu ambavyo sio vya muhimu. Kwa hiyo sisi wazazi pia tunachangia. Sababu nyingine unakuta mzazi, mama ya au baba yeyote, binti ameposwa, anaona yule aliyemposa sio saizi yake, anaingia kwenda kuvuruga. Umechumbia kwa nani? Kule kwa Urio. Wewe nawe, kwani ulikosa wasichana? Sasa huyu kijana atawaza mpaka huyu mtu mzima aniambie hivyo, lazima pale kuna kasoro. Anaweza akaanza kumkwepa. Wazazi tuwasaidie hawa vijana, na pia tusiogope mahali ambapo tutaona kabisa kwamba hawa wawili hawataenda. Usiogope. Usiogope kumshauri, awe binti au awe kijana. Lakini watu kanisani wanaachana kwa sababu ya hiyo tabia, yani wanajuana, umeshaelewa? Sasa anaenda kanisa la mbali, anasahau kwamba yale yanayofanyika hapa na kule nako yanafanyika. Kuna kanuni hii, unapoharibu dada wa mtu, na wewe dada yako kuna mtu fulani kule anaharibu. Unapoharibu mke wa mwingine, huyo si kila binti ni mke wa mtu mtarajiwa. Kwa hiyo unapoharibu mke wa mtu, kuna mtu fulani kule naye anakuharibia mkeo.
Ngoma draw. Utapata wa kufanana naye. Wewe si mwonjaji onjaji, hakuna shida. Utapata wa hivyo hivyo. Ninamaanisha vijana wamuishie Mungu. Weka msingi wako kwa Mungu. Weka msingi kabisa imara kwa Mungu. Huo ndio ukweli. Ukiweka msingi imara kwa Mungu, Mungu atakuwa na wewe. Jamani, Mungu hasemi uongo. Mungu ni mwaminifu na ni mkweli. Ninasimama kushuhudia kwa miaka yangu 31 ya ndoa. Mungu ni mwaminifu. Ukimuomba kwa imani, Mungu wetu anajibu. Karibu.
Ni ukweli, niongezee kidogo alafu kuna kitu kingine ambacho nimenani. Ni ukweli kabisa, shida kubwa ndio ya jinsi ambavyo umejibu hivyo, lakini kitu kingine kinachopelekea kwamba labda watu wakae sana, labda tukufahamiana kwamba fulani labda yuko hivi na hivi, lakini unaweza kukuta labda mimi kijana nikajua kwamba labda yule anatembea labda na mtu mwingine ambaye tayari ana mwanamke tayari ameshaoa. Unaona? Kwa hiyo nacho kinaweza kasababisha yule binti akaendelea kukaa ndani ya kanisa muda wote, na akijua kwamba mimi kijana najua kwamba yule binti ana mahusiano labda na kiongozi mwingine yuko pale, inaweza ilikuwa ni tatizo mojawapo. Lakini shida kubwa ambayo nyingine ambayo niliyoiona ni binti. Kwa mfano binti anaangalia mali ya kwao aliyo nayo na anaangalia labda mimi sina uwezo wa kwenda pale. Kwa hiyo nacho anaweza kuwa na kiburi cha, au binti amewahi kupata kazi, hicho nacho kinaweza kusababishana akakaa sana ndani ya nini? Ya kanisa, kwa yule anajiona, kwa hiyo mimi sina uwezo wa kufanyeje? Wa kumfuata. Mimi labda mimi niwaambie, nilichumbia. Mimi nimeshaoa. Mimi nilichumbia. Nikaenda nikamwambia, kipindi nilikuwa nalima matembele kule kwa mama Kiengu kule. Baada ya hapo kanani yeye akawa bado anasoma chuo mambo ya walimu. Hivyo hivyo tukaenda, baadaye akaacha walimu akaenda nani? Sasa hivi ni afande. Unaona? Lakini hatukuweza kunani wala kunani, tulikaa hivyo kwa tunavumilia hivyo kasubiriana. Ameenda JKT amemaliza, kanani akaenda kupangiwa tena za ajira, akaenda tena sasa hivi nani tukaja tumeshafunga ndoa. Lakini nilimwambia hali halisi ya uhalisia namna ilivyo. Lakini Mungu anatulinda vile vile namna tunafanyaje? Tulivyoenenda. Kwa hiyo mimi nilimwambia wazi mimi ni hivi na hivi, sikumficha. Kwa hiyo shida iliyopo ni uongo, ni binti kutumainia kila alicho nacho, kama ni mali au mali za kwao. Na kijana anaogopa kufanyeje? Kumwendea na kumweleza kwamba ni hivi na hivi. Kwa hiyo changamoto iko kwa upande wa watoto na wenyewe, lakini tena na wazazi, kwamba huyu atanipa nini huyu? Anataka vitu vikubwa vya tamaa. Kumbe tamaa mwisho wa siku anaweza akawa ikampeleka Amnoni na Tamari.
Amegusa kitu kizuri, naomba nikirudie. Vijana wa kiume pia wamezidi uongo. Binti akijua kabisa kwamba huyu kijana analima matembele tangu mwanzoni umemwambia, haitamuumiza. Lakini unakuja na visuti vyako vya uongo uongo, unayamba yamba, anakuja kugundua mwenyewe kwamba kumbe wewe kazi yako na ile uliokuwa umemwambia au vile anavyokuona ni tofauti. Ndio maana kijana anaachia. Kwa hiyo sio kweli kwamba mara nyingine wasichana wote wana hiyo tabia. Tabia ninyi wavulana, uwe mkweli. Mwambie mwenzako, mimi nafuata mkaa huko, naleta nauza bei ya jumla, au nauza pale nyumbani na huwa anapanga mkaa. Ukiwa mwaminifu namna hiyo, huyu binti atakuelewa. Lakini vijana walio wengi huwa ni waongo. Yaani ni waongo, vijana wengi waongo. Na anajua kwamba ili binti amkubali lazima amdanganye. Wenyewe wengi huwa wananiambia, madam, usipomdanganya binti akukubali. Sio kweli. Wapo wengine mwambie tu ukweli. Hao hao wachache ndio wa kwako. Huyo huyo anayebaki mchache ndio wa kwako, maana Bwana atakufanyia msaidizi wa kufanana naye.
Shida ni kwamba wewe mwanaume muongo, kwa hiyo unakumbana na binti naye muongo, ngoma draw. Kwa sababu wewe mwenyewe tapeli, na unapata hivyo hivyo unaunganishwa na tapeli mwenzako, mtapeliane vizuri. Kwa hiyo mabinti wetu ndani ya kanisa, muwe waaminifu. Tabia ya kudeti na watu wazima, hiyo tabia ni hatari kwako, unajishushia hadhi. Kwa sababu kwanza inakuwaje mpaka mtu mzima anazungumza na wewe hayo mambo? Umejishusha. Umejishusha thamani kwa kiasi hiko. Alafu hata hivyo wewe ni mjinga sana, hata wivu huna, kwamba yani mtu amekudharau na pia hakupendi. Mtu ana mkewe anakuja kwako, hiyo si ni dharau? Anataka tu kukutumia, wewe atakupeleka wapi? Ni kweli wa baba wana pesa kwa sababu wameshafanya kazi maisha marefu, wanavyo vitu, lakini yeye anataka tu kukutumia, hawezi kukuoa. Hawezi kuacha mkewe akakuoa. Na hata ikitokea kwamba ameacha mkewe kwa ajili yako, hiyo ni laana yako ya kudumu. Mabinti, tulieni mpate mume wa kwako wa kwako, uanze naye. Kwa hiyo wasichana tusiwe waongo, wavulana tusiwe waongo. Wote wawili huwa kuna uongo pande zote mbili. Zile mali za nyumbani sio zako. Mali za nyumbani ni za baba na mama, na hii ni shida ya wazazi. Niliwaambia mimi watoto wangu walipokuwa wadogo, tulikuwa tunawaambia kwamba hapa nyumbani ninyi hamna kitu chochote. Vitu vyote tulivyo navyo ni vyangu na baba. Ninyi hamna kitu, tafuteni vyenu. Mtengenezee mtoto mazingira hayo ili ajijue yeye hana kitu. Yale mambo ya nyumbani sio maisha yake, ni maisha ya baba na mama, akatafute maisha yake. Na tuwasaidie watoto katika upande huo. Hawa watoto wajue kwamba wanatakiwa kuwa na maisha yao. Ndio maana unakuta mtoto amemaliza chuo kikuu, hawezi kwenda kufanya kazi zozote zile labda za biashara, kwa sababu ya status ya nyumbani kwao. Sio status yako ile, ni ya baba yako. Nilizoea kuwauliza hivi watoto wangu, muulizeni baba yenu alipotoka Mgombani, alikuja na nini mjini? Alikuja na kitu fulani hapa ambacho ndicho hiko tunawapa. Mwambie mtoto wako ukweli. Ndio maana watoto wengine wazazi wao wakifa wanagombana kwa sababu ya mali za wazazi. Sasa sisi wacha Mungu tusiwe hivyo. Binti, tulia humu kanisani, uwe mwenye heshima na adabu, heshimu watu wote. Na wewe kijana, heshimu watu wote. Kuna mabinti wana tabia ya ajabu sana. Yeye kama anapenda mvulana wa aina fulani, huyo huyo ndo atakuwa anamsalimu kwa heshima. Alafu yule anayemdharau mwenyewe moyoni hamsalimii hata kwa heshima. Unajidanganya. Huyu unayemsalimia kwa heshima, rafiki yake ni yule wewe usiyemheshimu. Atakapomwambia kwamba amekuona kama unafaa, atamwambia yule binti tabia yake si njema, unajua huwa hana adabu. Si unaona sasa? Na hayo ndio yanayotutokea. Kwani wewe unapata hasara gani kuheshimu watu wote tu kanisani? Muheshimu anacho, hana, muheshimu maadamu ni mtu wa Mungu. Wazazi wale ambao wanacho hawana, waheshimu tu. Kuna hiyo shida, unakuta binti anapenda kuzoea familia ambazo zina uwezo. Zile familia ambazo ni anaziona yeye mwenyewe ni duni, hazizoei. Kwa kufanya hivyo, hizi hizi familia unazoziona wewe duni, hawa wengine watawauliza habari zako, utaonekana wewe hufai. Kwa hiyo acha maisha yenyewe, Mungu wako wa mbinguni ni mwaminifu, wewe mche Mungu tu. Hakuna mtu aliyeanza na mali hapa duniani, hayupo hata mmoja. Watu wote tumeanza chini. Alafu Mungu kwa wema wake anawainua. Wanaoana ni mdhambi na mdhambi, wanamtafuta Mungu pamoja. Wanaposhikana mikono kuelekea paradiso, njiani Mungu anawabariki kwa namna mbalimbali. Anasema atakubariki. Mungu atakubariki. Shida yetu tunaweka vizuizi katika hizo baraka Mungu alizotuahidi. Utasoma mwenyewe Kumbukumbu la Torati 28. Na itakuwa fungu la kwanza mpaka la 14 ni baraka. Fungu la 15 na kuendelea ni laana. Anasema na itakuwa utakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kufanya kuyatenda yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Unasikia hayo maneno? Si kuna sharti? Sharti ni lipi? Sharti ni lipi? Kusikia nini? Sauti ya Mungu. Sabato utunzi, zaka na sadaka hurudishi. Sasa wewe ni mtu gani?
Unataka baraka kutoka wapi? Na itakuwa utakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kufanya kuyatenda yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Unasikia hayo maneno? Wewe ni mkulima, utabarikiwa. Wewe ni mfanyabiashara, wagenge tu unauza nyanya, Mungu atakubariki ile biashara yako, kwa sababu itakuwa na ulinzi kwa kurudisha zaka na sadaka. Haturudishi ili tubarikiwe, tumeshabarikiwa. Hapo mtu asije akaenda kumtega Mungu kwamba anarudisha ili abarikiwe. Hapana. Mungu ameshatubariki. Hata kama unaona huna, Mungu ashakubariki. Ishi vile Mungu anavyotaka, alafu mengine muachie yeye. Tukaona na Zaburi ya 128, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Anayemcha Bwana taabu ya mikono yake ataila, Biblia inasema. Atakuwa heri na kwake kwema. Nimeona watu wengi wana maisha ya kawaida ya chini, lakini wana furaha ajabu. Binti anaolewa na kijana, wanaanza maisha yao pamoja, wana furaha. Alafu hao wanaoolewa kwenye harusi alipata vitu vyote, yani hata nyumba haitoshi, hawakai hata mwaka. Sijui mara nyingine tunawalaani watoto. Yaani mtoto anaenda na kila kitu. Jamani, sio vibaya kuwabariki watoto, lakini angalia hivyo vitu vyenyewe visije vikawa kwake ni laana. Hata yule mume mwenyewe anamdharau. Nilishuhudia moja mahali fulani, ndoa ilivunjika kwa sababu ndugu wa mume wakija, kila anachoshika, utanivunjia, nimekuja nacho kutoka kwetu. Yaani maneno yakawa ni hayo mpaka yule baba akashindwa, akatafuta nyumba akahama. Akamwambia, kama unanipenda njoo tuanze upya, vitu vyako viache huko kwao virudishe kwenu, mimi sivitaki kwa sababu ni mzigo. Mali za dunia hizi ni nini? Unajua kuna kitu tunasahau. Baba yetu ana kila kitu. Yule aliyeumba hivi vitu ni baba yetu, hatashindwa kutupa. Daudi anasema wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Hiko nachohangaika nacho hata we mzazi, ikiwa upati si chema kwako. Wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema, hutahitaji, Bwana atakupa. Alafu Bwana anatuuliza, ni yupi kwenu mtoto wake akiomba mkate atampa jiwe? Ni yupi kwenu mtoto wake akiomba samaki atampa nyoka? Kama ninyi waovu mnajua kutoa vipawa vilivyo vyema, si zaidi sana Baba wa mbinguni? Kwa hiyo humu kanisani ndoa zitokee humu humu, msichana atoke humu humu, mvulana atokee humu humu. Wamama tuwe wa kweli. Binti mwenendo wake si mzuri, mwambie ukweli. Binti yangu, hivyo unavyoenda sio. Humwambii ukweli, lakini unasubiri sasa ukamwambie kijana anayemposa. We waambie tu kwamba mambo hayaendi hivyo. Mabinti wa Kikristo hawafanyi hivyo. Vijana wetu hawafanyi hivyo. Kijana unakaa unabombomu watu we na ulipi. Kuna vijana kanisani, wapo makanisani, anakopa kopa lakini harudishi. Na ni kijana kabisa mwenye nguvu. Unaweza ukaenda kwa watu wanaojenga ukawaambia, jamani naombeni niwe saidia. Lakini eti unasema umesoma. Kusoma bila pesa kuna kusoma hapo? Kama una pesa umesoma nini sasa? Nenda kafanye kazi yoyote. Utakavyokuwa unajituma kwenye ile kazi, kuna mtu fulani atakuona, mtazungumza. Unajua mimi nina elimu ya degree kweli eh. Unaona kabisa huyu kijana akili zake zina akili. Mpaka amejishusha hapa anakuja kufanya hii kazi. Kazi yote nikimpa atafanya. Vijana wengi ni wavivu pia. Na sisi tunafundisha binti usiolewe kabisa na kijana mvivu. Anafanya kazi ya ualimu, anarudi nyumbani saa 10, anabadilisha channel tu. Anaangalia hii, anaangalia ile. Huyo atakufaa wapi? Kijana ni lazima awe mchapakazi. Anafanya kazi zaidi hata ya mbili. Anafanya kazi, ana genge lake. Anafanya kazi, amefungua kioski chake. Anadunduliza pesa, analima kijijini kwao. Kuna namna ya kufanya. Na unajua tatizo ni nini? Ni lipo kwenye kumcha tu Mungu. Ukiwa ni wa Mungu, Mungu anafungua fursa. Tunamkumbuka Hajiri. Hajiri alipoweka mtoto ili yule mtoto afe, alipomweka mbali kidogo asimshuhudie akimfia. Biblia inasemaje? Mungu akafungua macho yake akaona kisima, si ndio? Aliamka kwenda kukitafuta kisima.
Kisima kilikuwa pale pale. Hapo hapo ulipo kuna fursa. Hapo hapo ulipo, huo ndio ukweli, kuna fursa. Fursa zimekuzunguka nyingi sana. Wewe fanya urafiki, ujasiriamali na Mungu wako, alafu utaona. Fanya ujasiriamali na Mungu wako. Sasa ni saa 12. Tunapaswa kuanza somo. Mwenyekiti wangu, ninaomba utumie dakika 5 tu.
Asante sana Mama Deborah Urio kwa nasaha hizo nzuri za pekee ambazo zimetukumbusha vijana namna gani yatupasa kuishi kwa mwenendo ulio bora na sahihi wa kujenga maisha mazuri kwa ajili ya maisha yetu wenyewe na jamii yetu inayotuzunguka, tukianzia familia hata wale tunaoishi nao. Sasa niwashukuru pia nyote kwa maswali mazuri yaliyoletwa kwetu na kujadiliwa vizuri na majibu yaliyotolewa ni jambo la pekee na la kumshukuru Mungu pia. Tunaingia katika ungwe ya pili, ambayo ungwe hii ni ya kupata masomo muhimu kwa maendeleo ya familia. Lakini kabla ya kuweza kuanza kipindi hicho, tusimame wote na wimbo namba 204, Kuwa na Yesu Nyumbani. Kuwa na Yesu Nyumbani. Nikipata vijana wanaoweza kushika microphone hapa tukiongoza kuimba kwa pamoja itapendeza sana. Kuwa na Yesu Nyumbani. Na mara baada ya wimbo huu tutapata ombi kutoka kwa mzee wetu wa kanisa, Mzee Mbwambo. Yeye atatupatia ombi la ufunguzi wa kipindi, na mara tu baada ya ombi hilo mnenaji wetu Mama Deborah Urio ataendelea na kipindi na somo la leo. Kuwa na Yesu nyumbani. Tuimbe. Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi. Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu yu ndani ya mama, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu ndani ya watoto, furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu ndani ya watoto, furaha nyingi, furaha nyingi.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante, asante, asante sana kwa sababu wewe ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ambaye umetuwezesha tena tufike katika kanisa hili. Asante Mungu wetu kwa yale ambayo tumekuwa tukiyapata tangu tulipoanza juma letu hili la pekee la maombi, ambapo tumekuwa na mtumishi wako Mama Urio. Asante maana kila aliyesikia kupitia katika vyombo mbalimbali vya mitandao ya kijamii, kila aliyesikia kwa kusikia kwa kufika hapa, kila mmoja ana jambo fulani analokiri kwamba amekutana na Mungu wake. Sasa Mungu wetu, kwa sababu leo tena tutakuwa na somo la pekee lililopangwa kwa ajili yetu, wakati tunapokuwa tumetoka muda mfupi tu kubarikiwa kama vijana, Sasa ruhusu tukabarikiwe wote kwa pamoja kama kanisa, ili mwisho wake tukaseme ilikuwa vyema kuwa na mikutano hii. Karibia kupitia Roho Mtakatifu afunue kila jambo liloko ndani ya mmoja wetu, ili tutoke hapa tukishangilia uwepo wako, maana tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu, amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo hapa nimelikumbuka. Kijana mahali fulani, binti, usije ukakaa ukaona eti umri umeenda, kwa hiyo upokee mtu yeyote. La, hakuna umri kwenda kwenye kuolewa. Tulia mpaka atakuja yule anayekufaa. Na tusiwasukume mabinti wetu makanisani. Olewa, umri umesogea. Umri umesogea kwenda wapi? Mwache apate mtu ambaye ni sahihi kwake. Umri wowote, wewe ishi tu kama binti mwema. Wakati wako utakapofika utapata, na wala usiishi kwa huzuni. Atakuja aliye wako. Maana kuolewa pia sio lazima, au kuoa kama ambavyo si lazima. Kwa hiyo tulia, alafu wa kwako atakuja. Ishi kama binti mcha Mungu tu basi. Somo letu la leo ni nafasi ya watoto katika umoja wa familia. Baada ya kujifunza somo la umoja, yaani mwili mmoja, na tukajifunza nafasi ya baba katika familia, tukajifunza nafasi ya mama katika familia, na leo tunajifunza nafasi ya watoto katika umoja wa familia. Watoto wana mchango gani katika umoja wa familia? Tunasoma kutoka katika kitabu cha Kutoka 10 na fungu la 9. Musa akajibu, tutakwenda na watoto wetu. Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Katika safari ya uzima wa milele tunakwenda pamoja na watoto wetu. Hakuna mahali ya mtoto yeyote atakapoachwa. Baba na mama, katikati yenu Yesu awashike mikono na watoto wenu wawepo, mwende pamoja. Familia iliyo bora ni ile ambayo watoto wanashirikishwa katika kujenga umoja wa familia hiyo. Familia yenye afya na raha ni familia yenye umoja wa familia. Familia hiyo iko tayari kusafiri na watoto wao kwenye uzima wa milele. Yesu mwenyewe aliona jinsi ambavyo swala la umoja lilivyo la muhimu na aliliombea katika Yohana 17 na fungu la 11. Yesu alituombea kuwa na umoja. Swala la umoja kabla ya kuja kanisani linaanzia katika familia. Kule katika familia tulijifunza hapa ya kwamba kanisa hili ni muunganiko wa makanisa madogo madogo ya kule nyumbani. Ikiwa makanisa yale madogo madogo ya kule nyumbani yako sawa, yana furaha, yana mcha Mungu, yanapokuja kuunganika hapa na kutengeneza kanisa hili moja, hilo kanisa linakuwa bora sana. Kama kwenye familia zetu hakuna umoja, ni magomvi. Ndio mara nyingi tunahamishia kanisani. Mtu anaambiwa, mama fulani, nguo yako nzuri ila fupi kidogo. Nasema ameniambia nguo langu libaya. Ndio mambo yaliyojaa makanisa mengi. Yaani ukiongea kitu mtu anakibadilisha vile kiwe vile anavyoona yeye. Tatizo liko kule nyumbani. Kule nyumbani mama akiongea baba anabadilisha iwe kama vile wamegombana. Yaani hivyo mama, baba akizungumza na yeye mama anabadilisha. Watoto wakifanya hivi, ile vurugu ya nyumbani inakuja mpaka kanisani. Kwa hiyo umoja wa kanisa unaanzia katika umoja wa familia kule nyumbani. Katika somo letu la leo tutaangalia baadhi ya mambo hayo, mambo yanayoleta au nafasi ya watoto katika umoja wa familia. Watoto husaidia kujenga umoja wa familia Neno la Mungu linapopewa nafasi ya kwanza ndani ya familia. Nafasi ya watoto katika kujenga umoja wa familia unakuwepo pale ambapo neno la Mungu linapewa nafasi ya kwanza. Tunasoma katika Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 4 mpaka la 7 utasoma. Biblia inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Anasema, na maneno haya ninayokuamuru uwafundishe watoto wako kwa bidii. Umesikia hayo maneno? Usifundishe legelege. Fundisha kwa bidii. Ile bidii ulio nayo katika mambo mengine, hiyo bidii ndio ionekane wapi sasa? Katika malezi. Unajua mzee wa kanisa hutaulizwa hilo kundi ulilo nalo. Ameambiwa tu lichungeni lile kundi. Lichungeni lile kundi, lakini kwa watoto wako lile kundi utaulizwa liko wapi lile kundi lilokupatia. Wewe kila siku vikao mzee wa kanisa mpaka usiku. Vikao vingi mpaka usiku, unarudi vitoto vimelala. Hujui unachofanya. Mimi sijasema msifanye vikao, fanyeni tu. Lakini ujue kwamba kule kuna kundi linalokusubiri lako. Unajua kwa nini watu wengi wanaona watoto wa wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa wanapotoka? Mnajua sababu yake? Ni kwa sababu mchungaji anakazana kulisha kondoo wengine. Anazunguka huku na kule kulisha kondoo. Mzee wa kanisa anatembelea nyumba kwa nyumba kuangalia kondoo wengine, anawalisha. Hapa nyumbani ameacha mke ambaye hana ujuzi wowote wa neno la Mungu kwa watoto. Yeye kazi yake anapika chakula na kufua nguo, amemaliza. Hawa watoto wanakuwa tu nyumbani kama wapagani. Wanakuwa wanaenda kanisani, lakini hatimaye watakuwa kama vijana walio wapagani. Kwa hiyo tunapolisha wengine, hakikisha tunalisha na makundi yetu kule nyumbani. Usiangalie tu kundi hili kubwa, angalia na kundi lako kule nyumbani lisipungukiwe. Hakikisha unalisha watoto wako, unawalisha na wafundishe watoto wako kujilisha wenyewe pia. Fundisha watoto wajilishe. Kwa namna gani? Hata kama una mtoto wa miaka 3, panga ratiba na yeye mpange. Unaweza usielewe, lakini wewe jaribu alafu utaona. Mtoto ameanza kusema tu maneno machache, mpangeni ratiba. Panga. Leo ni zamu yako. Utashangaa atakachokifanya. Hutaamini kile atakachofanya. Usione mtoto kanisani asikilize, anasikiliza vyote na vyote vinarekodiwa humu. Kwani huwa hamuoni watoto kule duniani wanaweza wakafanya mambo makubwa sana, si ndio? Kwa nini asifanye haya mambo makubwa basi ya Mungu? Watoto wana uwezo wa kuweka vitu. Kwa hiyo panga zamu. Familia nyingine kila siku baba ndiye yeye anayehubiri pale nyumbani. We baba, nani amekwambia hivyo? Baba huyu akisafiri, ibada pale nyumbani zimekufa maana ameenda nazo. Ni lazima pale nyumbani ratiba ipangwe ya wote. Hata kama akibaki mmoja, na ratiba ile ijulikane kwamba kwenye hii nyumba yetu saa 1 kamili ni ibada. Hata kama amebaki mtu mmoja nyumbani, afanye ibada. Watoto wako wakizoea hivyo, utakuwa umewapata. Kwa hiyo watoto wanatakiwa kufundishwa neno la Mungu. Tunajifunza habari za Enoch. Biblia inasema katika Mwanzo 5:21 na 22, Enoch alitembea na Mungu alipopata mtoto wake wa kwanza. Unajua kuna kitu cha pekee sana ninyi ambao hamna watoto, unaweza usijifunze. Jamani, ukiwa na mtoto unajifunza habari za Mungu zaidi. Unajifunza upendo wa pekee sana. Unajifunza ya kwamba upendo unafukuza hofu. Sisi akina mama wanatujua akina baba kwamba sisi ni waoga. Saa 8 ya usiku mama anaweza asitoke nje mwenyewe, si ndio? Lakini akiwa na mtoto mama atatoka aende hospitali bila kuogopa. Sivyo akina mama? Anatoka na haogopi chochote. Mtoto analia na hujui analia nini, lakini mama anaamka kumbembeleza bila kusita. Wala mama hasemi kwamba linalia ngoja tu niliache. Hapana, upendo wa pekee sana. Tunajifunza jinsi Mungu anavyotupenda kupitia watoto. Kaa karibu na watoto wako. Jambo jingine, watoto ni mibaraka ya kuunganisha ndugu kuwa na umoja kama familia ya Mungu. Watoto Ni mbaraka wa kuunganisha ndugu kuwa na umoja kama familia ya Mungu. Katika Zaburi ya 133, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja. Ndugu akae pamoja kwa umoja. Tengeneza umoja kwa watoto wako. Yule mtoto wako wa kwanza, hata kama yeye ana miaka 5 na mwenzake ana miaka 3 au 4, bado yule pale na awe kaka au dada kwa wenzake. Mfanye huyu mtoto aheshimike na wenzake. Lete umoja kati yao. Usiwe unamsema mbele ya wengine. Mtoto aliyekosa, tafuta nafasi yake peke yake. Leta umoja kwao. Usifanye watoto wako wakawa wanachukiana. Tunajifunza habari za Yusufu. Ndugu zake walimchukia kwa sababu gani? Baba alimpenda zaidi, si ndio eh? Na wewe usifanye hivyo. Eti kuna mtoto mmoja yeye shuleni matokeo yake huwa ni mazuri siku zote, alafu mwingine matokeo yake si mazuri sana, na unampenda waziwazi huyu ambaye matokeo yake yako juu, unaleta chuki kati yao. Hatufanyi hivyo. Watoto wote ni wa kwako, wapende sawasawa ili kuwe na umoja katikati yenu. Kuna maswali hapa ya kujiuliza katika iko kipengele. Je, ninatenga muda wa kuwa na watoto wangu? Kama jibu ni hapana, basi tunahitaji kufanya matengenezo. Hakikisha unapata muda wa kuwa na watoto. Yaani kama wewe una kazi yoyote, unasema siku ya hii sitaki kuonana na mtu, nataka kukaa tu na watoto wangu. Kuna mambo mengi hatuyagundui kwa watoto kwa sababu hatuko nao karibu. Ukikaa karibu na watoto utakuta vitu vingi, na ukifanya nao urafiki ndio kabisa watoto watajiachia, watafanya mambo mengi. Kuna siku moja mzazi alikaa na mtoto wake wanacheza, na mtoto akaanza kuimba wimbo wa ajabu sana, tena anauimba anapatia wote. Akamuuliza kwa furaha, unaujua huo wimbo? Eh, naujua. Nikuimbia na mwingine. Akamuimbia tena na mwingine. Umeupata wapi? Akasema alikojifunza, kwa sababu hata akicheza hapa na hapo anapiga, yeye anashika. Kaa na watoto wako ili ujue mambo ambayo hayastahili kwao ili uyatoe. Watoto ni kiungo cha upendo katika familia. Soma Warumi 10 na fungu la 12. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Watoto ni kiungo cha upendo katika familia. Ni kweli. Anasema si salama kuwachokoza watoto katika Waefeso 4 fungu 6 fungu la 4. Kadri wazazi wanavyoonesha upendo inasaidia vivyo hivyo kwa watoto, na inasaidia kutengeneza maisha ya watoto. Maswali ya kujiuliza kwa wazazi ni haya: je, ninaonesha upendo kwa watoto? Ninaonesha upendo kwa watoto wangu? Baba, muda wote umekunja ndita, unajiwekea akiba ya uzeeni kule nilikwambia utakuwa unafungulia kuku. Fanya unacheza na watoto wako na wewe. Jishushe ili uwapate watoto wako. Mara nyingine baba, una vitoto vyako vya kiume, cheza navyo mpira, watoto watafurahi sana. Baba anapiga mpira wao, mtoto atafurahi kweli. Baba unatoka na wavulana wako, mnakaa chini mnazungumza, mnakaa na binti yako mnazungumza. Mtoto anakuwa huru kwa mzazi. Kuna mambo yanaendelea kwa watoto wetu katika dunia hii ya leo, hawana wa kumwambia. Watoto wetu wengi wazazi wanatuogopa, na hivyo anamuuliza tu mwenzake, mwenzako machunusi ananisumbua, anampa dawa ya chunusi ambayo sio sahihi. Kumbe ungekuwa rafiki yake ungemsaidia kwamba hiyo ni hali ya kawaida, itapita. Watoto husaidia kuwa na mvuto wa pamoja kwa wazi ndani ya familia. Mahusiano mazuri ya wazazi ni jambo la muhimu katika malezi ya watoto, kwani watoto hujifunza kile wazazi wanachofanya, wanachosema. Kama watoto wakilelewa kwenye familia zenye mafarakano na kutokuelewana baina ya wazazi, tabia hiyo huwaathiri watoto. Familia nzuri ni ile familia yenye amani. Ikumbukwe kuwa mtoto anapozaliwa hana lugha wala kitambulisho.
Mtoto hujifunza kuongea kupitia kwa wazazi wake. Akijifunza tabia njema hata iacha hata atakapokuwa mzee. Mithali 22 anatuambia hayo maneno ya kwamba mlee mtoto katika njia impasayo naye hata iacha. Watoto katika umri wao wa udogo, mtoto hawezi kusalimia wageni kwa sababu wewe hujamfundisha, na haumfundishi kwa kumwambia salimia mgeni. Unamfundisha mtoto kwa kufanya nini? Kwa makabila mengine kama lile langu, unakuta kitoto kidogo lakini unaleta kichwa. Haya, nisalimie, mtoto anaweka mkono. Atakapomaliza, atakapokuwa akizoea, akiweza kuzungumza, atasalimia. Zungumza na mtoto wako, unampa kitu, mwambie asante. Na yeye atajua kwamba kumbe ukipewa kitu unatakiwa useme asante. Asante. Watoto wako wamekuwa kuwa kidogo, wana chumba chao. Usiingie chumbani kwa watoto hivi hivi. Hiyo sio heshima wala adabu. Ingia kwa mtoto wako wa miaka 5 chumbani kwake, gonga hodi. Na kwako pia hata ingia bila kupiga hodi. Yaani vile unavyotaka mtoto wako awe, anza wewe kuwa. Mpatie ile heshima inayotakiwa. Umemwahidi kitu hujatimiza, mwambie samahani. Samahani mwanangu, nilipoenda sokoni pesa ziliisha. Nitakuletea siku nyingine, nisamehe mwanangu. Lakini kuna mzazi hapa anasema siwezi kumwambia mwanangu ndiye mzaa samahani wewe. Hujui unachofanya. Sikiliza, tunajifunza ya kwamba tangu mtoto anapozaliwa kila siku tunaweka tofali la ujenzi wa tabia kwa tunachofanya kwa mtoto, tunavyozungumza naye. Kila jambo tunalofanya kwa mtoto unaweka tofali la ujenzi. Hatimaye baada ya miaka 7 nyumba inakamilika, inabakia finishing. Miaka 3 ili awe na miaka 10, miaka 2 ili awe na miaka 12, unakuwa sasa unafanya nini? Unafanya finishing. Lakini kwa kweli jengo limesimama. Unataka mtoto wako awe na adabu? Anza wewe. Unataka mtoto amheshimu mkeo? Wewe mwenyewe anza kumheshimu. Kama unataka watoto wawe na heshima kwa mama yao, baba heshimu mkeo mbele yao. Mama, unataka watoto wako wamheshimu baba yao? Anza kumheshimu. Ndio maana watoto wengi hawawaheshimu baba zao. Mtoto mpaka mama aseme ndio anafanya hiko kitu, kwa sababu mama bila kujua amefanya baba akadharaulika. Tafadhali heshimu mume wako, watoto wako nao watafanya hivyo. Ili kuweza kujenga umoja kati ya watoto na wazazi, watoto wanahitaji muda wa kufundishwa mambo ya Mungu, muda wa kula pamoja nao, muda wa kuwasikiliza, muda wa kucheza nao, muda wa kuomba nao. Ili kujenga umoja kati ya watoto na urafiki, watoto wanahitaji muda wa kufundishwa mambo ya Mungu. Fundisha watoto wako kwa vitendo. Wafundishe watoto wako. Tumia kila ulicho nacho kuwaonesha Mungu uliye naye. Umemletea mtoto gauni zuri, umenunua. Muoneshe Mungu katika hilo gauni mtoto wako. Mwanangu, Yesu ni mwema sana. Ameniwezesha kupata hizi pesa nikakununulia hili gauni. Huyu ni Yesu. Ungemwambiaje huyu Yesu? Asante Yesu. Chakula mmeweka mezani. Kuna familia tumezoea chakula kikikaa mezani, asante Yesu kwa chakula hiki, amina. Tumieni chakula hiko kurudisha ibada kwa Mungu. Chakula kiko mezani, ambia watoto wako, watoto wangu, kuna watoto wazuri kama ninyi huko duniani, hawajui sasa hivi watakula nini, lakini sisi Yesu ametupa hiki chakula. Tungemwambia nini huyu Yesu? Mtoto inatoka ndani ya moyo ile shukurani. Asubuhi mtoto ameamka salama, unamwambia angalia, Yesu amekulinda usiku. Ikifika usiku, nenda kitandani kwa watoto wako, waambie mimi pia ninaenda kulala, na mama naye anaenda kulala, au na baba naye anaenda kulala, lakini Mungu analeta malaika wake kuwazunguka hapa na kuwalinda, na hivyo mlale kwa amani. Asubuhi unawaambia watoto, mnaona malaika wamewalinda na mmeamka salama. Tungemwambia nini huyu Mungu anayetuma majeshi ya malaika kutulinda? Mtoto anaona baraka kwa kila kitu.
Hata kama mna uwezo, mtoto wako asijue kwamba ni vitu vinapatikana tu. Muoneshe Mungu alivyo mwema na alivyo mkuu katika kila jambo. Kwa hiyo tenga muda wa kuwasikiliza. Unakaa na watoto wako tu mnacheza. Kuna wazazi hawana muda kabisa kabisa. Hawana. Jumapili pia unaenda kazini. Kama kazi yako inaweza kuruhusu ukaenda hata na mtoto wa umri fulani akakaa hapo alafu urudi naye. Mradi tu uwe karibu na watoto wako. Upate muda wa kucheza nao. Kama nilivyotangulia kusema, cheza na watoto wako. Wanacheza mchezo gani? Cheza nao. Tengeneza mpira wa soksi. Huna uwezo wa kununua mpira, lakini mpira wa soksi ni bora kuliko mpira wa kununua, kwa sababu mpira wa soksi unaonesha namna unavyojali na unavyopenda mtoto wako. Ninampenda Dolly Parton, nampenda sana. Nampenda kweli yule mama. Aliimba wimbo wa namna ambavyo mama yake alimtengenezea koti la viraka viraka. Halafu alipoenda shuleni wenzake wanamcheka. Aliwashangaa sana, kwa sababu yeye aliona upendo wa mama yake katika kila uzi uliounganisha kiraka na kiraka kutengeneza lile koti, na alijiona tajiri sana kupitia lile koti kuliko kama angeenda dukani kwenda kununua. Kila unachofanya watoto wako wanakiona na kukithamini na kinawasogeza karibu na wao. Tenga muda wa kuomba nao, omba na watoto wako. Mara nyingine waombee kabisa watoto wako wakisikia kwamba unataka nini kwao, ungependa waweje. Wafundishe habari za Yusufu, alafu unawaambia watoto wako ungependa mtoto wako awe kama Yusufu. Kama ni binti unamfundisha habari za Esther na unamwambia ningetamani uwe kama Esther. Ngoja tuombe Mungu akusaidie uwe kama Esther. Watoto husaidia kujenga tabia ya Kristo ndani ya familia zetu. Kalamu ya uvuvio inasema, ambayo ni Mama White anasema, Mungu anakusudia familia za duniani ziwe mfano wa familia ya mbinguni. Nyumba ya Kikristo iliyoanzishwa na kuendeshwa kulingana na mpango wa Mungu ni miongoni mwa njia za Mungu zifaazo kwa ajili ya kujenga tabia ya Kikristo na kwa ajili ya kuendeleza kazi yake. Katika familia zetu, Yesu anatoa wito katika Luka 18 na fungu la 16. Bali Yesu akawaita waje kwake akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Watoto wanasaidia kujenga tabia ya Kikristo ndani ya familia. Kuna kitu nimejifunza kwa watoto wangu. Watoto ukiwalea ipasavyo, baadaye wanageuka tena wanakulea na wewe. Kuna mambo uliwafundisha ukisahau, wanakufundisha, wanarudi tena wanakuambia na wewe yale yale uliokuwa umewaambia. Kwa hiyo kwako itakuwa ni faida. Fundisha watoto wako tabia njema, jenga nao urafiki wa maana, usiwaache. Na hapa wengi tuna tabia hii, hasa wale viongozi. Viongozi wengi tunawahi kanisani, sivyo? Huwa tunawahi asubuhi sana ili tuje kanisani kuweka mambo sawa. Hiyo ni vizuri, lakini tunaacha kule watoto wanakuja baadaye na wanakuja wamechelewa. Mzazi anawahi, mtoto anachelewa. Angalia watoto wako wanakuja saa ngapi? Kwani shuleni huwa wanaenda saa ngapi? Si wanawahi? Halo? Kama watoto wanawahi shuleni, wawahi na kanisani. Kuna kitu niliwaambia, kila unachofanya unaweka tofali la ujenzi wa tabia. Mtoto akienda shuleni unampa shilingi 1000 ya kwenda kutumia, lakini anapoenda kanisani unampa 200. Halafu unamwambia Yesu ni Bwana wetu, Yesu ni mwema, Yesu ni muumbaji. Hayo maneno ni yako, mtoto hayamuingii, kwa sababu kama Yesu angekuwa mkuu namna hiyo, basi ungempa kubwa kuliko unayompa shuleni. Nimewaambia kila unachofanya ni tofali la ujenzi wa tabia ya mtoto. Na hivyo tuombe Mungu atusaidie. Wale waliochelewa, tumesoma fungu la Isaya 54 na fungu la 13. Na watoto wako na amani Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Hakuna fundi katika kulea. Katika kulea hakuna fundi. Mungu anatutaka tushirikiane naye katika malezi. Watoto wakifundishwa na Bwana, unataka nini zaidi? Na kuna mambo huwa wenyewe tunajiwekea kwenye mtego. Unasema unaweza ukalea watoto vizuri alafu mmoja akaponyoka, umepatia. Yaani hapo umejitengenezea mazingira ya mtoto wako mmoja aponyoke. Biblia inasema na watoto wako wangapi? Wote watafundishwa na Bwana, na amani yao itakuwa namna gani? Nyingi. Unachotakiwa kujifanya ni mzazi ni kujiachilia mikononi mwa Mungu. Kumbukumbu la Torati 6:4-7. Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Anasema na maneno haya uyaweke moyoni mwako. Mzazi kumpenda Mungu kukiwa moyoni, ndipo utaweza kuhamishia kwa mtoto. Anasema na uwafundishe watoto wako kwa bidii. Huwezi ukafundisha watoto kwa bidii wakati wewe mzazi mwenyewe huna. Mzazi anasoma Biblia siku ya Sabato peke yake, siku nyingine zote hashiki Biblia, yuko bize. Kila siku kuna mambo najifunza yananishangaza na ni mambo makubwa. Leo nimejifunza jambo mpaka likaniumiza, nikamwambia Mungu nisamehe, nisaidie. Nimejifunza, kuna mchungaji alikuwa anafundisha habari ya zaka na sadaka. Akafundisha vizuri kabisa ya kwamba kila kwenye 10 moja ni ya nani? Moja ni ya Mungu. Sasa akasema haihusiani na mambo ya pesa tu. Nimeelewa kwa tofauti sana. Akafundisha namna ambavyo hata muda, tuna masaa mangapi mchana? 12. Kwa hiyo hapo ya Mungu ni mangapi? Ya Mungu ni mangapi? Nikasema mpaka ukue kwa kimo fulani cha kiroho ndipo utaelewa hiyo, ili uanze kuapply. Ni kweli muda wetu tunaompa Mungu hata dakika 5 hazifiki, dakika 10. Tumejitahidi sana nusu saa. Wengine tukiingia kulala tunalala mpaka kesho. Kumbe tumpatie Mungu pia muda. Mungu hana shida na mali, maana zote ni zake. Anasema hivyo kwa ajili yetu sisi wenyewe, ili tumpatie muda wa kukaa naye na kuzungumza naye. Nimeielewa sana, nimejifunza nikafurahi kwamba napaswa kumpa Mungu muda pia. Zaka sio mambo ya pesa tu. Wengine ukitaja zaka anajua ehe pesa. Hapana, vitu vingi. Katika nafasi ya malezi, nafasi ya watoto katika umoja wa familia, watoto hawa wanatakiwa kuwekewa msingi imara toka kwa baba ambaye ni kichwa, namna ambavyo atajikabidhi kwa Mungu na kudhamiria ya kwamba nyumba yake iwe ya Kikristo, alafu inahamia kwa mkewe na kwa watoto wao. Kwa hiyo baba anaweka msingi imara, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Anayesema hivyo ni nani? Ni baba. Kwa hiyo baba anaamua kwamba nyumba yake inakuwa ya Kikristo. Akina baba wengi sana wanagombana na wake zao. Mama ana muonekano usio wa Kikristo, basi baba anasumbuka kweli. Ukiona hali imefikia hivyo, wewe ndio una shida. Baba anaaksi tu tabia yako. Sasa rudi uapply tabia ya Yesu ya upole na kuchukuliana na kuvumilia. Ukimwambia kitu kwa upole na kwa mafundisho ataelewa kulikoni ukianza kufanya nini? Kumlaumu hata kuelewa. Narudia ya kwamba hakuna fundi katika kulea watoto. Shirikiana na Mungu anayesema uwafundishe watoto wako kwa bidii, anayesema Atafundisha watoto wako. Shirikiana na Mungu katika malezi. Muulize Mungu juu ya watoto wako. Nitoe wito kwa wazazi, tafuta muda wa kuwa unafunga kwa ajili ya mtoto, sio watoto. Una watoto wanne, unachagua siku fulani unafunga kwa ajili ya mtoto mmoja tu. Usiwe unaomba Mungu watoto wangu, hatuombi hivyo. Lete mtoto mmoja muweke hapo, kwa sababu watoto hawafanani tabia. Kwa hiyo lete mtoto mmoja mmoja. Na tunaposema watoto tuelewane. Mimi bado nina baba, nina mama yangu. Mungu amenibariki, bado nina baba, nina mama. Kwa hiyo mimi ni mtoto wao, sivyo? Kwa hiyo tunaposema watoto, hata kama una watoto wako wakubwa kama mimi, hao ni watoto. Tunakumbuka habari za kuhani Eli. Kuhani Eli, watoto wale hawakuwa wadogo, walikuwa wakubwa. Lakini Mungu alimhukumu Eli kwa ajili ya nini? Ya watoto wake. Na hawakuwa watoto wadogo, walikuwa ni majitu mazima yanafanya kazi hekaluni. Je, wewe mwenye watoto wadogo utapona? Watoto ambao bado unawamiliki, wanakaa kwako, wanakula chako, lakini watoto wanajiendea kama kondoo wasio na mchungaji, wanafanya yale wanayotaka. Hapana. Kilichomgharimu Eli, maana ukisoma Biblia anaonekana kama Eli aliwaonya, si ndio eh? Lakini kumbe Mungu anayejua kusoma mioyo aliona kabisa kwamba hajawaonya. Maana ukisoma Biblia inaonekana kabisa kwamba Eli aliwaambia, ni habari gani hizi wanangu ninazosikia juu yenu? Si mnasikia? Lakini baadaye Mungu anamgeuka anamwambia namna gani? Ngoja nisome hilo fungu. Ngoja nisome tujikumbushe. Anasema hivi, Samueli wa kwanza, nasoma, naanza kusoma pale 2 fungu la 12. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu. Walichokuwa wanafanya wao tofauti kabisa. Tunajua walichokuwa wanafanya. Wanachukua nyama isivyostahili. Wakati nyama wakiambiwa jamani acheni basi hata zitokote, wanachukua wenyewe mauma wanachoma. Yaani walikuwa ni vurugu. Wanawake wanaokuja hekaluni kuja kuungama, wao walikuwa wanawafanya nini? Hivyo hivyo. Sasa tunaona walikuwa wamefika mbali. Na Eli yote hayo akasikia. Fungu la 17. Hivyo dhambi ya wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Hao watu walifanya nini? Sisi ambao ni viongozi, sisi ambao tunasimama, wainjilisti, wachungaji, wazee wa kanisa, watu wanaweza wakamdharau Mungu kwa ajili ya watoto wetu. Usikubali. Watu wanaweza wakamdharau Mungu. Biblia inasema na wale watu wakafanya nini? Wakamdharau. Kwa nini? Walidharau sadaka, wanadharau mambo matakatifu. Wale watu wakadharau sadaka ya Bwana kwa tabia za wale watoto. Kwa hiyo watu wanaweza wakadharau mambo matakatifu kwa tabia za nani? Kwa tabia za watoto wetu. Na hapa niwakumbushe kitu. Jamani, mimi huwa najisikia vibaya sana mtu anayeongea kanisani. Nakuta wamekaa watu wazima wanaongea, na pembeni watoto wapo wanaona. Unafanya watoto kudharau mambo matakatifu. Usiongee kanisani. Tulia, kwa sababu mtoto ataona. Kama mimi nasimama mbele hivi alafu ndio nasogoa kanisani, unafikiri mtoto sina muharibu? Siharibu tu wa kwangu, naharibu hata yule mtoto wa mtu mwingine. Tusifanye namna hiyo. Samueli wa kwanza 3 fungu la 13. Sikia Bwana anavyosema. Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele. Huyu ni Mungu anamwambia mtoto Samueli sasa.
Nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya uovu ule, kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Wanawe walijiletea nini? Wala yeye. Na uovu wenyewe Biblia inasema alifanya nini? Aliujua. Uovu unaoujua wa watoto wako utakugharimu, nikwambie. Utakugharimu siku moja. Usikubali. Kama unaujua, kemea. Kemea. Zungumza nao. Na Bwana aone kabisa kwamba unakemea. Kwa sababu Eli alionekana kabisa kama vile anawaonya. Ili kuwe na umoja katika familia, watoto wanapaswa kuwa na tabia njema ambayo wanairithi kutoka kwa baba, kutoka kwa mama. Inawezekana katika maisha yako hukuwa Mkristo kwanza. Usijali, kata hiyo laana ya hizo tabia za nyuma, zifute. Kata hiyo laana ili watoto wako wasirithi. Nami nawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Usichukulie tu kwamba Mungu amekusamehe na hujasema, hujaungama hiyo dhambi. Ifutwe kabisa. Kama kwenye ukoo wenu kuna dhambi fulani, futa. Ukoo wenu wa walevi watupu, futa. Futa kwa jina la Yesu, ili utengeneze kizazi chako tofauti kabisa na ukoo wako. Usiachie hivi hivi. Utashangaa kitoto kimoja kinaibuka kuwa kilevi, kimerudi kule kule kwenye ukoo wenu. Futa. Jiachilie kabisa mikononi mwa Mungu wetu wa mbinguni. Mwandishi anatoa wito, anasema Musa alipokwenda kwa Farao alisema, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu. Na sisi tunapaswa kusema tunakwenda na watoto wetu katika uzima wa milele. Ili tuweze kwenda pamoja nao, ni lazima kuwe na umoja ndani ya familia zetu. Watoto wanaweza kuwa mbaraka wa kujenga familia ikiwa wazazi tuko tayari kushirikiana nao. Yaani watoto wasione kati ya baba na mama mmoja ni mgumu sana, mmoja ni mlaini, mmoja ni mkali sana, mmoja ni mpole. Hapana. Ni kweli tunakuwa tofauti, unakuta baba ni mkali, mama sio. Mama ni mkali, baba sio. Mama mwepesi wa kuchapa, baba sio. Mungu anafanya hivyo kusudi ili ule umoja uwepo na ili hao watoto wasaidike. Lakini sasa saidianeni. Mahali pengine kijana wa kiume mkubwa alitaka sauti ya baba, lakini baba mwenyewe hasemi. Mama we usiogope, simama kiume. Hivi hamna kusimama kikike, eh? Wanasemaga tu simama kiume. Simama kiume, sema ile inayostahili. Funga na kuomba. Na mimi nataka niwaambie, kuna mzazi hapa anasema yeye mtoto wake ameshapotea labda. Hakuna mtoto aliyepotea kwa jina la Yesu. Angali bado anaishi, hakuna kupotea. Rudi magotini. Funga na kuomba kwa ajili ya mtoto. Funga na kuomba kwa ajili ya mtoto wako. Ikiwa tunashirikiana, unamwambia mwenzako, niombee mwenzako nina tatizo. Mbona matatizo ya kiroho huwa hatusemi kuombeana? Tuna shida mahali fulani. Ni rahisi sana kumwambia mwenzako, niombee mtoto wangu anaumwa, mume wangu anaumwa, niombee mke wangu yuko hivi, niombee mume wangu ameachishwa kazi, niombee watoto wangu wapate kazi. Lakini mara nyingi hatusemi niombee ili mtoto wangu arudi kwa Mungu. Sasa basi tuna nafasi nzuri. Funga na kuomba. Mungu wetu ni mwaminifu, atakujibu. Tufunge na kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Unamleta yule mtoto, unamuweka hapo, unamchambua mbele ya Yesu, unamchambua tabia zake zote. Baba, unajua huyu mtoto wangu yuko hivi, yuko hivi. Watoto wangu wakiwa wadogo nilizoea kuomba hivi. Ninaomba Mungu, wanapokuwa na pendo lako likuwe ndani ya mioyo yao, wakuwe wakikupenda. Si watoto wanakuwa wadogo afu wanakuwa Kwa hiyo wanavyoongezeka vile kimo, na moyoni aongezeke kumpenda Yesu. Chukua nafasi ya kuombea watoto wako.
Ameolewa, ameoa, haijalishi, ni mtoto wako bado. Muombee. Jipe nafasi, zoea kuwa unafunga na kuomba, unafunga na kuomba. Unaombea tu watoto wako ili wakae sawa. Mungu wa mbinguni atubariki. Ninarudisha maiki kwa ajili ya muda wetu ili tufanye jambo fulani. Tumetamani kufanya jambo fulani. Tunahitaji maombi, kuombeana. Familia yangu ikiombewa na familia ya Mbwambo, unapata nguvu. Na hivyo tumetamani kuwa na marafiki, secret friend, familia kwa familia. Kwa hiyo tutaomba, kama uko hapa mke na mume, basi muandike tu familia moja tu, familia ya Mbwambo. Kama mama ndiye yupo aandike, kama baba ndiye yupo aandike. Lakini kama kijana ndio upo na unatoka kwenye familia ya wazazi wako andika. Lakini kama kijana wa kike au wa kiume unaishi peke yako unajitegemea, hiyo ni familia yako ya mtu mmoja, na wewe andika. Alafu tutaandika familia ya Urio. Tutaviweka vikaratasi, tutaokota. Ile karatasi utakayookota, hiyo familia utakuwa unawaombea kwa uaminifu. Utaombea hali yao ya kiroho, utawaombea hali yao ya kiuchumi, utaombea furaha na umoja nyumbani kwao. Na kwa vile ninyi huku mnafahamiana, utajua uliyemwokota ni kijana hajaoa. Kwa hiyo ni nafasi yako nzuri sana kumwombea huyu kijana wa kiume au wa kike. Mungu amletee mwenzi. Hapo tumeelewana eh? Yule mwenye vikaratasi, mwenyekiti wetu yupo? Vile vikaratasi umeshagawa? Na usimwambie mwenyewe, tutajuana Sabato. Sabato mchana ndio tutajua kwamba kumbe mimi rafiki yangu, rafiki wa familia fulani, kumbe familia yangu inaombewa na familia fulani. Inapendeza sana siku hiyo utakapomgundua rafiki yako, ukimletea kazawadi kadogo, kazawadi kokote, hata peni, zawadi, nini tena zawadi, yaani hivyo tu. Kama hauna hiyo basi utamletea hata tabasamu. Jamani, wengine wanakosa tabasamu, yeye hamjui tu faida ya tabasamu. Tabasamu inaondoa stress. Unakuja tu mnatabasamu hiyo familia kwa familia ya wenzenu, inatosha. Uwe mwaminifu, ombea hiyo familia utakayoiokota, iombee. Na mimi pia nashuka kuandika ya kwangu.
Basi wakati tukiendelea na zoezi la uandishi wa familia na kaya zetu, tumepata oni ya kwamba kuna mwenzetu anahitaji kuuliza swali.
Basi wasaa huu tutumie kwa ajili ya maswali. Ikiwa kuna swali lolote, naona kuna mkono pale nyuma. Nipate kuona wengine wenye swali. Ikiwa kama una swali tafadhali.
Karibu. Karibu kwa nyongeza.
Umezungumzia kuhusiana na nafasi ya watoto katika familia. Nikakumbuka mimi nimelelewa na bibi yangu, na nilikuwa nadhania kwamba bibi labda na make mabibi wamezoea kwamba wanawadekeza watoto wao, lakini nilikuwa nikichapwa bakora kweli kweli pamoja na wajomba zangu. Kwa hiyo katika malezi haya pamoja na nini nini, lakini fimbo zinatakiwa ziweze kupatikana. Maana Biblia inasema kwamba usimwenye mtoto mapigo, maana haiwezi yakamuua. Viboko ni muhimu. Na kitu kingine ambacho nikajifunza ni kuhusiana na mambo ambayo kuna mlio wa njiwa ambao ulikuwa unalia. Kumbe sisi tulikuwa tunauelewa kwa maana nyingine. Tulikuwa tunaimba. Mjomba alivyotukuta mimi na mjomba wangu mdogo, akasema mnaimbeje? Alikuwa kweli alitugonganisha vichwa akatupiga kuanzia sikio tukaacha tena tukarejea. Kwa hiyo ndio chanzo cha mimi kusoma Biblia. Nianza fungu la mwanzo, nikatoka hapo nikaenda Mathayo 28. Baada ya kutoka hapo nikaenda mambo ya Ufunuo kule nilikuwa nimerudi. Lakini kitu kingine ambacho nikajifunza, kumbe ukiwa katika bidii katika kusoma neno la Mungu unakuwa na hekima. Na vile vile kama mzazi ambaye jinsi ulivyoweza kufundisha kwamba wazazi wengi wanachelewa kurudi majumbani, uende pengine amechelewa huko au amepita sehemu amekaa huko, hiyo inaweza ikachangia hata watoto wakawa na tabia mbaya. Kwa mfano zungumzia labda juu ya ulaji, mzazi kama unachelewa kurudi nyumbani au pale nyumbani una mfanyakazi muda wote mchana ameshinda na wale watoto, ujue kwamba wamekuleja au wameogaje, huwezi kujua. Na siku moja unaweza ukakaa nao au mkiwa na wageni pale, ulaji wake ni wa ovyo ovyo tu, anakula kwa pupa pwa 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 pwa. Kwa hiyo nao nikaona kwamba ni njia mojawapo ambayo inaweza ikamsaidia mzazi anapokuwa pamoja na watoto wake ukaribu, inaweza ikamsaidia sana kwa katika malezi mazuri ambayo yatampendeza Mungu na wataweza kuiacha hiyo njia. Lakini kitu kingine, kama mzazi, kama utazingatia namna ya mwenendo wa mtoto katika mivao, nguo, anavaa mlegezo. Na hadi nikasikia siku moja mwezi huu mkuu wa mkoa ambaye akatangaza mtoto akivaa au yeyote atakayevaa nguo za mlegezo anakamatwa. Je, sisi hata katika ndani ya kanisa letu unakuta labda mienendo yetu wazazi hawezi kuangalia namna ambavyo mtoto anavyovaa mavazi yake au anaendeje. Je, ule muonekano unampendeza Kristo? Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana ndani ya wazazi, hawezi kushughulikia kwa ajili ya kuwakemea watoto wao, ila ni Mungu tu basi atusaidie waweze kushika wajibu wao katika malezi ya familia za watoto wao.
Asante sana. Hapo kwenye fimbo, adhabu sio fimbo tu. Kuna adhabu nyingi sana. Kazi ya adhabu ni kutoa tabia mbaya moyoni. Anasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Usitumie sana fimbo tu, kuna adhabu nyingi sana. Watoto wanapenda kucheza. Unaweza ukamwambia leo hutacheza kwa sababu hii na hii. Itamuuma sana. Hizo adhabu ziko nyingi. Lakini pia hapo kwenye adhabu, mzazi kumbuka, usimwadhibu mtoto wako bila kujua kosa lake. Kamwe. Hakikisha kwamba anajua kosa lake kwanza. Aone kabisa kwamba hili ni kosa, alafu ndipo umwadhibu. Mimi ni muadhibu sana.
Mimi sio mrahisi, lakini Mungu alikuwa ananisaidia. Ninakwambia kwanza kosa lako ulione na we mwenyewe. Tena kama unajua kusoma tayari, soma hapa wameandika nini? Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mpumbavu mzigo wa mamaye. Kwa hiyo nataka kuwa mzigo wangu mwanangu. Haya, hapa wameandika nini? Yeye ampendaye mwanaye humrudi. Hapa yeye asiyetumia fimbo yake hampendi mwanawe. Na hapa ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Sasa unasemaje na ujinga uko moyoni mwako? Basi nichape, kalete fimbo nikuchape. Mi kanuni yangu labda chini ya miaka 5 ndo nitatafuta. Yaani ukishakuwa unaweza mwenyewe unajimudu, katafute fimbo uje nikuchape. Najua wewe hapo mwanao atakukimbia. Atakukimbia kwa sababu ya vile ulivyomtengeneza. Mimi unanikimbia unaanzia wapi? Kalete fimbo nikuchape. Utakwenda utatafuta fimbo saizi yako nitakuchapa. Akiwahi kusema nisamee ili nimfundishe msamaha wa mbinguni, unamwacha, unamsamehe kweli. Na kanuni ni kwamba usimkumbushe mtoto ya juzi, unamkumbusha leo. Hapo ndio wazazi wengi tunajikwaa. Juzi ulivunja bakuli, nimekusamehe. Jana ulimwaga sijui nini, nimekuacha. Leo nakuchapa. Hapana. Akishaomba msamaha kwa jambo usilitaje tena, hilo limeisha. Mnaanza upya. Kwa wale wanaoenda kazini, hapo kwenye malezi, si unaenda kazini, mwachie watoto wako Mungu akulelee, lakini ukirudi hakikisha hiyo nafasi unaitumia vizuri. Kula na watoto ili ujue. Ukikaa na watoto wako mnapokula utajua kuna mtoto mmoja mchoyo, utajua tu. Amepakua yeye, anapakua kingi mpaka hawezi kumaliza. Kwenye sahani mle anakomba, kwenye bakuli la mboga anakomba nyama zote, na anaona wenzake bado. Unajua ehe, hapa nina kachoyo hapa. Hapa nina kamtu kamchoyo hapa. Muache apakue, alafu unamfundisha kwamba unaona sasa umechukua zote wewe. Ona, mwenzako hajapata, huyu hajapata, mama hajapata, baba hajapata. Si unaona zote umechukua wewe. Hivi si vizuri. Mungu anatufundisha upendo na umoja. Atajifunza, lakini baba hakuna siku unakula na watoto. Usifanye namna hiyo. Kuna akina mama wanaenda kazini ni vizuri na wana watoto wadogo. Mama anaporudi kazini, mama mwema anayetaka Mungu amsaidie kulea. Usimtume tena lea kuhusu watoto wako. Si umesharudi kazini? Sasa mambo yote yanayohusu watoto fanya mwenyewe. Kama hawajaoga ogesha, kama ni kuwalisha walishe watoto wako. Lakini mama wengi amesharudi nyumbani bado anamwachia kila kitu lea. Si hivyo tu, wakienda kanisani mama anavaa nguo kama mimi hivi, anavaa nguo ya kidada. Yaani imefunga mpaka hapa. Hapa utatoaje nyonyo ili mtoto anyonye? Si utashindwa kutoa eh? Mama anavaa nguo za hivi. Mtoto anapewa nani? Dada aende naye kwenye darasa la watoto. Jamani, wewe unayenisikiliza huko, wewe unayenisikiliza na kuniangalia, kama una hiyo tabia ushindwe kwa jina la Yesu. Kakae na watoto wako darasa la watoto kule, nenda kakae. Nenda Sunday school, kakae na watoto wako kama ni wadogo bado hawajimudu. Usimpe dada. Jamani, kila jambo na wakati wake. Huyu naye ni binti, mwache naye aenjoy ubinti wake. Sasa yeye hana watoto lakini ndiye kanisani anahangaika na watoto, sio haki. Kakae na watoto wako, dada rudi kwenye huku kwa wakubwa huku ukae usikilize. Hata hivyo una mahali pa kuanzia. Mlijifunza kwamba mama nenda na watoto wako mwenyewe, au baba wewe usiende kule tena. Labda kama mwenyewe akuja kanisani anaumwa, lakini mwenyewe amekaa humu kimya, mtoto kule anasumbua. Sio malezi hayo. Kama lile zoezi letu tayari, basi fanyeni mpango mvimwage mahali ili watu waokote. Labda kama kuna swali jingine, mwenyekiti, kama kila mtu ameandika viwekeni pale ili tuokote. Labda kama kuna swali basi viwekwe hapo kwenye hiyo meza ili iwe rahisi watu wote waokote. Vikunjeni, wekeni hapo. Mwenyekiti, tuwe tunaimba wimbo gani tukiokota?
Asante, asante sana kwa somo zuri.
Na kwa utaratibu huo, kwa jinsi unavyoendelea, tuweze kutoa tu tahadhari ya kwamba pale utakapokuwa umeokota, jaribu kuangalia ikiwa imetokea umeokota karatasi yako, basi usisite kwenda kurekebisha au kubadili ukusudi uchukue ya mtu mwingine. Na kwa wakati huu basi tunapenda kuimba wimbo namba 21, Baba Twakujia. Tunatambua ya kwamba malezi hayawezi yakafanyika tu kwa nguvu za baba au mama peke yake. Zinahitajika nguvu za ziada. Tushirikiane na Mungu ambaye yeye ndiye mlezi mkuu, na kwake tutapata nguvu za kuwalea watoto wetu, za kuitunza familia yetu, na hatimaye tukaishi katika umoja, furaha, upendo na amani. Baba Twakujia, namba 21. Bwana twakujia, uwe msaada, uwe kimbilio, twakusihi. Duniani giza, tukitengwa nawe, tufariji hapa Baba yetu. Baba twakujia, tudhaifu, usitugeue, tusikie. Salama tulinde kati ya taabu, uwe raha yetu mashakani. Roho yasumbuka, Baba tujalie, twakuomba sana, tupe nguvu. Baba twakujia, tudhaifu, usitugeue, tusikie. Asante sana. Naona kumebaki karatasi moja, bila shaka itakuwa ya kwangu, nami nitaifuata mara tu baada ya kutoka hapa. Asante sana kiongozi. Basi kwa saa huu ni wakati wa maombi, wakati wa maombi, nami ninamwalika mchungaji Mwaigombe, yeye atatuombea kwa Bwana kutoka katika mwongozo mkuu wa somo letu la leo ambalo tumeangalia Umoja, namna gani watoto wanashirikishwa kuleta umoja wa familia. Hivyo basi mchungaji wetu Mwigombe ataombea watoto pamoja na wazazi. Tunatambua wana jukumu kubwa la kuwalea hawa watoto wakiwashirikisha na kuwawajibisha vikamilifu ili kukuza umoja na mshikamano wa familia zao. Basi mchungaji, karibu kwa ombi.
Tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu mwema uishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya masomo ya jioni ya leo. Asante kwa mtumishi wako ambaye umemleta hapa kutufundisha namna ya kuwa na mbinu bora za kuweza kufanya malezi katika familia zetu. Watoto wadogo tunaweka mikononi mwako katika kanisa hili. Lakini wapo vijana ambao hawajapata wenzi wa maisha, vijana wa kiume na vijana wa kike, wasaidie, waongoze wapate wenzi wa maisha vizuri, watakaowawezesha kuwa katika safari nzuri ya kwenda mbinguni, wakishauriana, wakipeana mashauri na kulindana na kupeana umoja. Baba yetu mwema, ikiwa yapo mapingamizi ambayo wanashindwa kuyafikia malengo yao, wewe ukarahisishe njia yao ikawe rahisi, ili kwa mwendo huo wakafikie njozi zao ambazo wamejipangia katika ujana, wewe ukawa kiongozi wao. Lakini tunaombea nyumba mbalimbali, kila mtu aliye na mume au aliye na mke, kwa uwezo wako kutoka mbinguni tusaidie kuishi vizuri, maana nyumba ikiwa vizuri inakuwa ni mbingu ndogo, na kwa namna hiyo tunasafiri vizuri kwenda mbinguni, na tutaulizwa kwamba liko wapi lile kundi dogo, kundi zuri uliotupatia. Tusipoishi kwa upendo na amani kati ya mume na mke, hatuwezi kuwalea watoto vizuri. Kama binadamu hatuwezi, tuomba msaada kutoka mbinguni. Tubariki tuliohudhuria hapa, ili masomo haya tukaanze kuyafanyia kazi, lakini tunahitaji msaada wako tuongoze. Na hata jioni tunapotawanyika kurudi majumbani, kila mmoja ukamsafirisha salama, arudi tena kesho kwa ajili ya kusikiliza mafundisho mengine ambayo mtumishi wako ameandaa. Asante Yesu, kwa sababu tunaamini uwepo wako katika mipango yote tuliyoipanga hapa. Hata haya majina tuliyochukua hapa, kila mtu akiwa anamwambia mwenzie, Yesu tusaidie kujua namna kuomba kuliko bora, ili majibu ya maombi yetu yakafanikiwe. Na wewe Yesu usikilize shida za watoto wako wanapokuomba katika barua hizi. Katika jina lako naomba na kushukuru. Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena. Mnasemaje kwa ujumbe wa leo? Tunawashukuruni nyote kwa ajili ya kuendelea kuhudhuria siku zote na kwa jinsi mnavyoshiriki kikamilifu katika maombi ya kila siku na kuweza kusambaza ujumbe huu kwa majirani na rafiki zetu. Niendelee tu kuwakumbusha kwamba bado tuna siku za kuendelea katika juma hili la maombi ya kaya na familia. Masomo ya pekee ambayo yanaletwa katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Segerea na yakirushwa moja kwa moja mbashara kupitia channel ya YouTube ambayo inatumia jina la Segerea SDA Church. Hivyo basi endelea kufuatilia kila siku inapotimu saa 11 kamili ambapo tunapata mafundisho ya nasaha kwa vijana. Mara nyingi tumekuwa tukisubiri muda wa send off, kitchen party. Ni muda mchache sana, hautoshi. Masaa mawili matatu tunatawanyika. Lakini kanisa limeandaa utaratibu wa pekee wa kukaa juma zima tukijifunza na kunufaika kwa nasaha zinazotoka katika maandiko matakatifu na kwa waseminishaji mashuhuri na wenye uzoefu wa pekee kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, ili kusudi maisha yetu yawe baraka na yenye kufurahi daima, kwa maana tunaye Bwana wetu. Hivyo basi niwakaribisheni nyote kesho kwa ajili ya mwendelezo wa vipindi hivi, na si tutafurahi kuwaoneni na kuendelea kuwasikia mkiendelea kuwaalika majirani, marafiki na jamaa kubarikiwa na masomo haya. Tunapotawanyika leo, tutatawanyika na wimbo namba 14, Nitembee Nawe. Mungu awe nanyi, tukutane panapo kesho.